Kwa taarifa hiyo, visa vya watoto kupotea vinaendelea kuzua hofu na maswali mengi, huku familia zikisalia na majonzi na maswali bila majibu. Wataalamu sasa wanaonya tatizo hili linaweza kuongezeka iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa. Mwandishi wetu Susan Locho anaangazia majonzi ya familia baada ya kumpoteza mtoto.
Sauti za wazazi wanaowatafuta watoto wao zimekuwa za kawaida katika mitandao ya kijamii. Picha zikisambazwa, maombi ya msaada yakiongezeka, huku familia zikisalia na majonzi na suitofahamu.
Ko wapi? So it's really bad.
Kwa Joyce Nduta, kila siku inayopita ni maumivu mapya. Ni siku 31 sasa tangu mwanawe Luther Mwangi mwenye umri wa miaka 5 na anaishi na usonji ama autism kutoweka.
Ziko like 30 minutes, mtoto hawezi kuwa ameenda mbali sana considering tumetafuta phase 4, phase 3, phase 2, phase 1, outskirts za Dandora. 5 year old hawezi kuwa ametembea akatembea. At some point angechoka akae chini.
Luther anadaiwa kutopenda kutoka nje peke yake, hali inayofanya kutoweka kwake kuwa fumbo kubwa kwa familia.
Ako on medication. So sijui mwenye akona asipokunywa dawa ana convulse.
Juhudi za kumtafuta zilianza dakika chache baada ya kupotea kwake, lakini hadi sasa hakuna taarifa kuhusu alipo.
Sisi tukipost a missing child, kuna mtu anaweka found safe na it's an edited poster.
Kwa mujibu wa shirika linaloangazia maslahi la watoto la Mama Africa, baadhi ya watoto wanaookolewa hawatambui hata wazazi wao, huku wataalamu wakihofia uwepo wa mitandao ya biashara haramu za watoto.
We have quite a number of children, I would say 10% from the streets, and also around 20% are orphans.
Wataalamu wanasema changamoto za kiuchumi na ukosefu wa muda wa wazazi, hususan wazazi wachanga, huenda vinachangia ongezeko la visa vya watoto kupotea.
The parents of these teenagers, when the children get pregnant and they get these children, the parents also abandon them as well. Also because of the poverty or rather also issues surrounding family issues as well.
Kila mtoto aliyepotea anawacha pengo lisilozibika kwa wazazi, familia na jamii kwa jumla. Na visa hivi vinavyozidi kuongezeka, swali linasalia ni je, watoto wako salama? Susan Locho, TV47, Nairobi.